Grace.
Grace, yes.
Na grace inamaanisha just favor, kimbali, neema fulani ambayo tunafanya, tuna hatch every Wednesday.
Favor. Ya neema fulani. Aha. Mhm.
So tunafanya ukulima wa kifaranga ya kienyeji na mbuzi ya maziwa.
Naam. Mhm.
Hii ukiifanya kama ni business unaweza ukaanguka.
Mhm. Mhm.
Passion, yani iko kwa damu kabisa.
Passion. Ule mtawala.
Changamoto kubwa yenye naona saizi ni bei ya chakula.
Aha.
From one day one to around a month tunakuanga tumewauza, tumewamaliza.
Mhm.
Death rate should not go beyond 5%. Tayarisha majiko kuweka hapa ni vizuri kukue already kuna joto.
Mhm. Mhm. Yeah. Mhm.
Ikaumia mguu.
Aha.
Mimi nikaona badala ikae hivyo ni mfunge ikue kama plasta.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Sifanyi ukulima ya mimea, mi nafanya animals.
Mhm. Animals.
Hiyo
Mtazamaji, siku zote eti kazi ni bidii na jitihada, na kibayasi nimechana mbuga, nimepita mipaka na leo niko kwenye mji wa Mwihoko, na bila shaka siku zote eti ukulima ni kitu cha msingi katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu si chakula, si mambo yote yanapatikana katika ukulima. Na leo nimelivulia njuga ama nimelivalia njuga swala hili la ukulima, na nimeingia moja kwa moja hadi Grasha Farm, na ukiangalia mkono wangu wa kulia nina mmiliki wa hii farm inaitwa Grasha Farm, na ningependa tu tukaweze kuwa na mjadala naye kidogo, tuzungumze, atuambie je, huu ukulima aliuanza lini na huwa anaufanya aje, tunapozidi kuendelea na mjadala wetu. Naam, hujambo?
Si jambo.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Umefurahia?
Nimefurahia kuwa na leo wewe siku ya leo.
Asante. Sasa Grasha Farm, ningependa tu ukaweze kumwambia anayekutazama ama anayekusikiliza kwa nini ukaita Grasha Farm mahali hapa?
Grasha Farm nilikuwa natafuta tu jina ambayo iko na maana fulani, sio jina tu. Gracia is the Greek word for grace.
Grace, yes.
Na grace inamaanisha just favor, kimbali, neema fulani, hivyo tu.
Favor. Ya neema fulani. Aha. Sasa huu ukulima kwa sababu unaita Grace, na hebu mwambie mtazamaji jina lako sasa haswa, majina yako yote kamili ni nani?
Simple. Mimi naitwa Margaret Maina.
Margaret Maina.
Yeah.
Na huu ukulima ulianza lini?
Huu ukulima niliuanza tuongee of 8 years back.
8 years back.
8 years back.
Hivyo una tajriba, una experience ya huu ukulima vizuri.
Kabisa.
Na ni nini hasa kilichokusababisha wewe kuanza ukulima?
Nilitembea na nilikuwa na rafiki mmoja pale Kahawa West.
Yes.
Alikuwa anafanya ufugaji wa kuku. Na nikaona anafanya vizuri na nikatamani. Na nikaanza polepole. Na ndio mimi huyu hapa.
Hivyo chuoni haukusomea ukulima?
Sikusomea ukulima kwa sababu nilifanya computer science. Lakini nikajipata katika ukulima. Hii ndio napenda sana.
Unapenda sana ukulima. Sasa hiyo computer science ni kama ilikuwa ni ya mzazi. Mzazi ndiye alikwambia nenda ukafanya computer science, lakini wewe tamaa yako ilikuwa kwa ukulima sana sana.
Lakini pia inanisaidia sana kwa sababu naweza kujifanyia marketing, naweza design posters for myself.
Yes. Wow.
And I sell myself online kwa sababu pia niko na knowledge ya IT hapo. Yeah.
Na kwa sababu lazima ukamweza kumjuza msikilizaji, huenda atakuwa maybe anataka kununua hizi bidhaa ambazo unafanya mahali hapa, kando na mbuzi ambao tunawaona hapa, ni wanyama wagani wengine ambao unawalea ama unalea nini kingine katika hapa mahali pako na kadhalika?
Haswa sana sana ni kuku.
Kuku.
Sana sana ni kuku, kuku wa kienyeji. Na inaitwa improved kienyeji ambayo ni kina Kuroiler, Kari, Rainbow, hizo, Kenbro.
Yes.
And hiyo ndio nilianza nayo mwanzo kabisa. Na hiyo ndio ninafanya kwa wingi sana hata leo hii, ambayo tunafanya, tuna hatch every Wednesday and then we distribute them countrywide. But mbuzi ilikuja ikakuja baadaye kwa sababu ya demand. Yani mwenye anakuja hapa kutafuta kuku pia anaulizia mbuzi wa maziwa.
Yeah.
So nikaona ni kitu muhimu pia introduce mbuzi ya maziwa. So tunafanya ukulima wa kifaranga ya kienyeji na mbuzi ya maziwa.
Naam.
Yeah.
Kazi nzuri sana. Na mtazamaji, ndivyo unaona Ni bidii ambayo inafanyika mahali hapa, kwa sababu kukuza mbuzi wafike kiwango hiki sio kazi rahisi, kwa sababu kuna malezi ya kwamba ukiviona vyaelea jua vimefanya nini, vimeundwa, na ni bidii ambayo inafanyika mahali hapa. Na nikuulize tu ya kwamba huenda huu ukulima wako, is it your passion or you are doing it for the sake of business? Inatoka kwa moyo wako, the passion of it, or it's more of business?
Hii ukiifanya kama ni business sana sana unaweza ukaanguka. Passion, yani iko kwa damu kabisa.
Passion. Ehe, ule mshawasha wa Naam.
Naipenda, lakini pia naifanya kama biashara.
Kwa sababu yeah, kwa sababu lazima upate kitu kidogo on top of it cha kujikimu katika maisha.
Both of them. Yeah. Kabisa. Ni ukweli.
Na ni vizuri kwa sababu hiyo passion ya kufanya ndo unaona ya kwamba unazalisha zaidi na unaona ndipo unapata hela kidogo kidogo hapa ya kujikimu katika maisha na mambo kama hayo. Huenda na how are you engaging yourself maybe this farm, how are you engaging this farm with the local community na watu wa karibu karibu? How are you engaging them maybe in your farm, or what's your relationship between you and your farm and the local community?
And the local community.
Yes.
We have a lot of either churches, youth groups coming here.
Yes.
And we put it open.
True.
We allow them. Hata kuna wengine wanakuja, yani they want to learn and we educate them for free, especially if they are within Kiambu County. There are so many churches that have come here. Hata men, women, youth groups, na pia within the community kuna watu wanatembea hapa sana.
Yes.
They come and learn, na pia they start. Actually, we have nurtured a lot of people, na hata wakati tunapata vifaranga tunawasambazia. So they grow them, then we provide market for them. Yeah.
Na elimu pia mnafundisha vijana ama wakulima ambao wako na mshawasha kama wako wa kufanya ukulima, unakuja unawafundisha kidogo.
Elimu pia tunawapea. Wenye wako na interest wote tunawafunza. Yeah.
Wow, it's nice kwa sababu siku zote it giving back into the society and the community, it's very good.
The community is important.
Na changamoto gani maybe ambazo unapitia, kwa sababu najua kwa hizi kazi zote ambazo unafanya mahali hapa lazima kuna changamoto, na huenda changamoto hizi zingine zikuwe ndogo ndogo, lakini what's the main challenge yenye una face katika hii biashara yako, katika kukuza mbuzi, kuku na wengine hawa ambao umetaja kuwaleta kutoka sehemu za nje ya nchi na mambo kama hayo yote? Huenda ni changamoto gani kubwa ambayo unapitia?
Na changamoto kubwa yenye naona saizi ni bei ya chakula tu. Hiyo ndio changamoto kubwa.
Chakula ambayo mbuzi nakula na kuku sawia.
Sana sana hata sio mbuzi, kuku.
Wow.
Hiyo ndio changamoto kubwa kwa sababu gunia moja ni almost 5000. Yeah, so it's not a joke. Na sio farmers wengi wana make this season.
It's not a joke, yeah. True.
Inakuwa challenge.
True.
So I think that is the main, main challenge. The others are small, small we can handle.
Small small hizi ni kama gani sasa?
Small, small ni kama probably sometimes kuna death, of course.
Yeah.
Unaweza fanya immunization, but mbuzi ni ngumu ukapata death, ni ngumu sana.
Ikufe hii ni ngumu.
But kuku ndio iko na challenge pale, iko na changamoto pale. Saa zingine kunaweza kuwa na some outbreaks, but of course we handle them.
Yes.
We handle them, tuko na vet.
Aha. Yes.
Pia sisi wenyewe after doing it for several years tumelearn.
Tumelearn hata hauhitaji huyo daktari, mwenyewe umejua.
Tumelearn. Saa zingine unafanya.
Kwa sababu nilikuona mwanzoni unaipuliza dawa.
You learn through experience, you learn.
Ehe.
Yeah.
Sasa huwa inakuja kama mayai ama zinakuja zikiwa hivi, or what's the process? Just from the beginning.
Ni mayai. Ni mayai. Una incubate for a period of 21 days, then inakuja ikiwa kifaranga.
Okay.
Yeah.
Na wewe unakaa nazo kwa muda upi?
Mi nakaa nazo from day one, ninaanza kuuza until from day one to around a month tunakuanga tumewauza, tumewamaliza.
Sasa kama hawa mtu akikuja kununua venye wako hivi unampa?
Nampatia from day one, nampatia kulingana, unajua kuna mtu anataka yenye imekomaa, kuna mtu anataka ile dogo, kunalingana pia na brooding.
Aha. Aha.
Kama hataki kuwekea jiko na mataa, anatafuta ile already imetoka kwa ile stage.
Ya, sasa zikigrow hivi, chakula gani hivi vifaranga vinakula?
Chakula ikiwa dogo inaanza na starter clumps, then tunaenda chick mash, then from there kuna 2 months ambayo ni growers, inaifanya ile kuku grow. From growers then ikianza kutaga inakula layers.
Inakula layers. Wow.
Yeah.
Naona mabulbs. Hizi ni za kuzipatia joto.
Mabulbs hizi ni za kuzipatia joto, inaitwa infrared.
Infrared. Si zinakunywa moto mingi sana hizi.
Tunatumia pia jiko, we combine them with the jiko.
Aha.
Si unaona hatuna mingi, kama hapa tuko na hizo tatu. Then unaweka when they are small, but this size already washatoka kwa joto. When they are day one ndio tunawekea joto.
Okay. Lakini saa hii wanaweza kaa hivi, wanalala, wanaamka.
Wanaweza kaa hivi. Wanalala, wanaamka na wanaendelea.
What about the death rate?
Death rate should not go beyond 5%. But it's abnormal.
Ikienda beyond 5% inakuwa ni
It's abnormal na bora watunze vizuri, kukuwe na usafi, but generally death rate iko chini. Yeah.
Wow. It's good.
So hii ni brooder ambayo tutaweka around 3000 birds zikiwa day old, na tushatoa ile lot ilikuwa.
3,000.
So now tukitoa tunafagia vizuri, alafu sasa tunamwaga disinfectant kudisinfect to kill any bacteria yenye inaweza kuwa ilikuwa.
Yeah. Does it mean that hizo kuku zenye kwenye walikuwa, venye walitoka, kuna wenye walikuwa na ugonjwa? Maybe wameacha ugonjwa hapa.
Hapana, it doesn't really mean that, but it should be a routine.
Aha.
Ukitoa stock moja, huwezi leta another stock kabla ufagie na uoshe na umwage dawa.
Huwezi leta nyingine. Sasa iwapo hao kuku wengine hawakuwa na ugonjwa, hii bakteria inaweza kuwa inatoka wapi? Na jinsi huku kumezingirwa,
Sio necessary ati kumbe ilikuwa na bacteria, but huwezi jua, inaweza kuwa ilikuwa na issue ndogo ama anything, ama kama coccidiosis. Kuna wakati zinapata coccidiosis ikiwa like 3 weeks, so lazima uoshe vizuri, udisinfect just to kinga pia, yani to be sure ukileta lot ingine haitakuwa na issue.
Aha. Yes. To be sure. Yeah. You are sure of it.
You are sure of it.
Wow.
Yeah.
Ai, hii ni kazi nzuri bana.
Yeah.
Huku kuna stima nyingi. Hakuna jiko huku.
Kuna stima nyingi kwa sababu wakati tunachelewa, unajua kama jioni kuna kabaridi, kabla atayarisha majiko kuweka hapa, ni vizuri kukue already kuna joto.
Yeah.
So hii stima labda tunaweza iwekisha for like 1 hour, tukishaeka majiko then we switch off the stima, kwa sababu stima is very expensive nowadays. So I prefer jiko.
True.
But for now hatujaakisha jiko kwa sababu hakuna kuku.
Alright.
Yeah.
Wow. Inaitwa ukulima.
Ukulima.
Farming. It's good. Kompyuta ya kazi. Accountability.
Kabisa.
Wow. Sasa na uko maybe na agencies wengine, maybe Bungoma kunao wa kusupply all over.
Wakusupply. Wakusupply kuku we supply all over. Kwa sababu kuna pia niko na marketers wengi. Nimeplace marketers kaunti mingi. So unakuta si Nairobi. Actually kuku yetu mingi na consume outside Nairobi.
Wow.
Unajua wakulima wako outside.
Outside. Sasa karibu every county kuna marketers.
Every county.
And maybe na si ni expensive sana to cater for them.
No. They nini on commission.
Okay.
Nauza kuku 1000, anajua yake ni 20 ama ni 30 kulingana na vile ameuza per bird.
Venye ameuza. Na hela. Alafu nimeona hawa ndege wengine, sijui ni goose, geese.
Geese. Goose na geese by the way moja ni single, ingine ni plural.
Si wengine ni plural. Sasa hawa nao uliamua tu ufuge wachache.
Hawa ni wazuri sana kwa sababu ya security.
Security, yeah, they are very sensitive.
Very sensitive. And then kwanza usiku wanalalanga hapo kwa gate. Mtu aguze gate sana.
Wanapiga kelele.
So unakuta hata ukuwe na mbuzi gani, hata kuna wakati tutakuwa na oda ya mbuzi za nyama. We still source for them and sell. Na hakuna mtu anaweza ingia hapa kuiba.
Wow.
Wanapiga kelele sana.
So for them uliwafuga tu because of security.
Security, yes.
Wanunui kuwauza for the sake of business, yes.
Si, wakizaana, kuna wakati wanazaana sana na wauza. But hawa hata ukanipatia pesa ngapi sishukuru. Sitaki.
Sasa wao kununua they are a little bit expensive.
Couple ni like 10,000.
We.
Hapo ikiwa 3 months. Kama hawa tunaona kuna wadogo wadogo.
10,000.
Au ukitaka mmoja utakuuzia 3 3 3. Hapo ni 6.
3 3. Wow.
Hizi goose, kuna goose hizo mbili ile nilikuwa na spray na iko na dot za white.
Hiyo yenye una
Iko older than hawa watoto.
Ala.
Iko more than 12 years.
Sasa
Inaishi kuliko binadamu.
hiyo yenye umeispray hiyo dawa sasa inaitwaje?
Okay, inaitwa almicing something ya kidonda. So when you spray, unaona wana fight dume, hizo dume mbili. What happened in geese? Wow, they don't share females. And they are very disciplined.
Ala.
Yeah. Hata kuliko binadamu.
Si
So unakuta huyu kiume mmoja wake ni yule amelalia. But sasa wanataka ule kike wa yule juu amelali. Sasa wana shida kufight.
Amelalia.
That's why ameumia.
Oh. Sasa lazima mtu akuwe na wake.
Yeah, and they don't share.
Na utakubaliana nami ya kwamba katika Grasha Farm wafanyikazi ni wengi sana. Na hapa niko na mmoja wao, ningependa tukuzungumze na yeye, atuambie anaitwa nani, anafanya nini mahali hapa na mambo mengine ambayo yatakuwa yanafuata. Na mnaitwaje mzee?
Mimi naitwa Peter Wainaina Gushu.
Aha.
Na hii farm ni mimi nafanya kazi ya kwanza ni usafi.
Naam. Usafi. Aha.
Ya pili ni kuspa.
Naam, mtazamaji, jinsi hivyo unachorewa taswira inavyochorewa na mwanakamera wangu huku, unaona jinsi gani kazi inaendelea mahali hapa. Ukulima si wa mbuzi, si wa kuku, si ukulima ni chungu nzima. Na tulikuwa bado tunazungumza na mzee. Nataka tu uzidi kutuambia, ulikuwa unasema kazi yako hapa haswa ni kazi gani?
Kazi yangu hapa kwanza ni kuangalia mifugo kwa sababu niko na mingi, niko na mbuzi, niko na kuku na tulisi kuku kubwa, tunalisha kuku ya vifaranga, tunachunga, tunalea mzuri, alafu tunauza na tunaendelea hiyo na market ya kuku, mbuzi, yoyote tunafanya hiyo kazi.
Wewe kufanya kazi mahali hapa ulianza lini? Umemaliza miaka ngapi hapa?
Nimemaliza miaka, niko na miaka 3
3 kufanya kazi hii.
kifanya hii kazi.
Na huenda hii kazi unaifanya is it your passion ama unaifanya tu kulingana kwa sababu ya biashara? Is it your passion, inatoka kwa moyo wako, unapenda kulea hawa mbuzi na kuku, ama unaifanya kwa sababu tu ya biashara?
Tuseme sio kufanya biashara hii kutoka udogo yangu.
Aha. Naam.
Hii kitu niko moyoni wangu, hata kwangu nyumbani niko na hii kuku, mbuzi na ng'ombe.
Aha. Aha. Aha.
Sasa hii kitu ni imetoka moyo kwa moyo.
Aha. Aha.
Kwa hiyo hii vitu napenda,
Napenda inatoka kwa moyo.
natoka kwa moyo.
Na msikilizaji, jinsi hivyo unasikia ya kwamba anafanya kutoka kwa moyo wake, ya kwamba ni shauku kutoka kwa moyo wake, kitu ambacho ni cha msingi sana, kwa sababu utakuta watu wengine huenda wanafanya kitu kwa sababu ya biashara, lakini hawakifanyi kutoka kwa moyo wao, na wanapata wakati mgumu sana kufanya kitu kama hicho.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Na huenda swali la mwisho ni changamoto zipi unazipitia mahali hapa, kwa sababu lazima hata njia refu aje lazima ina kona.
Yenyewe kama sasa changamoto ile inakujaga sana hapa ni kitu ikiumia, mbuzi ikiumia, kuku ikitrafu kidogo, kama kunakuwa na germs, ugonjwa inamaliza kuku.
Aha.
Sasa hiyo nikiona kuku ikufa na sijui ni nini haswa inatuma ikufe, nasingiaga moyo yangu kwa sababu inapenda hiyo kitu, moyo wangu inasikia imeinama.
Inasikia vibaya sana.
Kwa hivyo saa ile nimeona hiyo kitu inakufa, naona roho yangu inakufanga sana.
Kwa sababu
Kwa hivyo napenda hii kitu nilee mzuri, Niangalie mzuri ikue ndio nipate pesa.
Ikue. Hata nimeona mbuzi anatembea tembea hapa ameumia mguu huyu.
Kama huyu sasa Aliingia kwa hii gap ya nini ya stairs hapo, ikakwama, naye ule alikuwa naye akafuta, ikaumia mguu.
Alifanyaje huyu? Mguu kakwama.
Mimi nikaona badala ikae hivyo ni mfunge ikue kama plaster. Na kuna ingine nilikuwa nimefunga na nimeona inatembea inakanyangisha chini. Hata hii naona itakuja kukanyanga chini.
Aha. Ndo changamoto unazipitia.
Ndio hiyo.
Maybe katika hiyo harakati ya kuweka ulinzi mahali hapa, huenda unasumbuliwa na wakora?
Wakora hapa, Mungu hapa anatulinda.
Wakora hapa hawako. Amen.
Anatulinda.
Siku zote Mungu ndo mlinzi. Mimi nimefurahia kazi ambayo unafanya.
Hata mimi nimefurahia kufika hapa kwetu na mmekuwa nini challenge yetu na ndio hiyo mzuri.
Asante. Mimi nakutakia kila la heri unapofanya kazi hapa na pale, ya kwamba Mungu azidi kuwapanua tena na tena.
Ndio, na ni mzuri.
Asante.
Amen.
Haya.
Asante.
Na tukielekea ukingoni ama tukimalizia haya mahojiano yetu siku ya leo, huenda kama kuna mtu ambaye anataka kuanza biashara ya kama hii, anataka kuanza kulea mbuzi, kuku, kondoo, ng'ombe, na mwanzo huku tuambia kama unapanda mahindi mahali ama maharagwe. Je, unapanda?
Hapana, sifanyi ukulima ya mimea. Mi nafanya animals. Hiyo ndio area yangu.
Animals and birds.
Hiyo ndio area yangu kabisa. Huko ya mimea hapana.
Na ushauri ungependa sasa kumwambia mtu ama ushauri wako kwa yule mtu ambaye anataka kuanza kulea mbuzi ama ukulima jinsi hiyo unafanya, ungependa kumwambia nini haswa?
Ukulima ni mzuri, ni kitu ya maana sana kwa sababu unajua lazima watu wakule. So hii si kubahatisha, lakini kabla mtu aanze ni vizuri ulearn.
Kweli.
Unajua watu wengi wanaanza wanasikia hapa kuna pesa wanakimbia. Then they end up ni vizuri kwanza asome, atembee several farms.
Anataka kuanza ukulima. Ende shule.
Na kujua ukulima ni utembee, ujitume kwa ground.
Umetembea sana wewe.
Nilitembea sana, nilitembea different counties, nilitembea wakulima tofauti. I took my time. I took like almost a year learning. Nilisoma pole pole bila haraka. Now when I started, sijairudi nyuma. Yeah. So mtu asianze tu, atembee learn from several farms ndio sasa akaweze kuanza.
Kweli. Na jinsi unasikia ya kwamba sio kuanza tu, bali ni bidii ya kuanza, ya kwamba lazima ukatembee. Ukulima sio kazi ya ofisi, eti utakaa tu kwenye ofisi na mambo yaendelee. Hapana, lazima utoke nje ukajifunze, ya kwamba lazima ukuwe mwepesi wa kujifunza. Na mimi niseme ya kwamba tumeshukuru sana kwa kutembelea Gracia Farm, na tunatumai ya kwamba mambo yatazidi kuwa mazuri, na huenda ndio maybe kuna ile direction ambayo hupea watu, lakini leo ningependa umwambie msikilizaji naam, ya kwamba mtu akitaka kukupata sasa, kama anataka kuja kufanya biashara na wewe, anakuja kununua mbuzi ama anakuja kununua kuku ama anakuja hata kujifunza, akupate vipi? Direction ni gani ya kufika mahali hapa?
Anaweza nipata, niko located Mwihoko. Mwihoko iko Kiambu County.
Yes.
Kama anatumia Thika Road, anaweza ingia Githurai 45, akuje na hiyo barabara ya Kimbo mpaka Mwihoko Shopping Center. Sasa akiwa pale Gracia Farm tuko around there. And then anaweza tumia Eastern Bypass. Akitumia Eastern Bypass, akipita Kamakis ama akipita kama anakuja from Utawala, akishapita Utawala Ruai, then kuna Nairobi Gate. Na hapo kwa Nairobi Gate kuna roundabout. What he does, ata turn on the left. Kama anatoka Ruai, ata turn on the left. Kama anatoka Kamakis, ata turn on the right. Kwa hiyo roundabout. Na hiyo yenye anaingia nayo ni Mwihoko Road. Then akiingia na hiyo Mwihoko Road is like 500 meters from Eastern Bypass.
Yes.
We are on the first left turn.
Wow.
On the first left turn, ukiuliza hata Gracia Farm ama Gracia Poultry or Gracia Dairy Goats, tuko hapo.
Aha. Na mitandao ya kijamii vile Facebook, Twitter, YouTube, ukupate wapi?
Tuko Facebook, tuko TikTok, tuko hiyo ingine ni gani?
Twitter.
Twitter. Then tunajiita tu Gracia Poultry kila mahali.
Kila mahali. Huenda email?
Email tuko nayo, ni greciapoultry limited@gmail.
Aha.
Yeah.
Tumeshukuru sana.
Hata mimi nimeshukuru sana.
Naam. Uwe na wakati mwema.
Asante sana.
Haya. Naam, msikilizaji ndo ama mtazamaji wangu, ndo mambo jinsivyo yamekuwa, ya kwamba ukulima siku zote ni kitu cha msingi sana.
Karibu tena.
Jinsivyo mpiga picha wangu anakuchorea taswira jinsivyo mambo yamekuwa, na tunasema ya kwamba shukrani sana, kwa sababu siku zote eti kutembea kwingi ndo kuona mengi. Leo Kibayasi hapa nimejifunza ukulima, nimejifunza mambo mengi sana, na hata pia wewe ninasema ya kwamba ukawe mwepesi wa kujifunza. Naam, mimi Kibayasi sina la kuongeza na sina la kuondoa, ila tu nikutakia wakati mwema. Asalamu alaikum.